Lakini pia wapendwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tuko online live, tuko live hapa kupitia Ino TV. Kwa ukiingia hapo YouTube ukaandika Ino TV, ni mwenyewe, ngoja ni ulambe kidogo. Cameraman sogeza pembeni kidogo. Mpaka sasa unakaribia kutumia shilingi 30 kwenye ile hela yako ya kiingilio. Karibu mtumishi.
Haleluya. Mwambie nimekuletea Yesu. Haleluya. Naitwa Innocent Ayo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Haleluya. Nikukaribisha wimbo unaitwa Nimekuletea Yesu. Pia nikukaribisha mtazamaji unayekutufuatilia kupitia YouTube channel hapo ya Ino TV Online. Karibu, tuko katika tamasha la mwimbaji Emmanuel BJ. Studio tulete.
Wapi vigelegele? Hai. Nimekuletea Yesu, inuka uende. Nimekuletea Yesu, simama uende. Nimekuletea Yesu, inuka uende. Nimekuletea Yesu. Oh, wapi vigelegele?
Hekaluni. Walipofika langoni mwa hekalu, wakamkuta kiwete, wakamuuliza kiwete, eti wewe wahitaji nini? Wakamwambia, sisi hatuna fedha wala sisi hatuna dhahabu, tumekuletea Yesu, tumekuletea Yesu. Yeye anajua mahitaji yako, yeye anajua shida zako. Nimekuletea Yesu,
Nimekuletea Yesu,
inuka uende. Kila aliyempokea Yesu alifanyika kuwa mwana Nimekuletea Yesu, ni kiboko ya wachawi.
wa Mungu.
Nimekuletea Yesu, ni kiboko ya waganga. Nimekuletea Yesu, ni kiboko ya kuletea Yesu. Mpokee huyu Yesu.
Ah, Yesu kiboko yao.
Wakisikia jina Yesu wanatetemeka.
Ah, Yesu kiboko yao.
Yesu kiboko yao, Yesu kiboko yao.
Ah, Yesu kiboko yao.
Wakisikia jina Yesu wanaona fire.
Ah, Yesu kiboko yao.
Haya sasa twende,
Wapi vigelegele?
Cheza, cheza kwake Yesu. Watu wote cheza, cheza kwake Yesu.
Ah, Yesu kiboko yao. Nataka tuimbe pamoja.
Ah, Yesu kiboko yao.
Bado sijasikia, bado sijasikia.
Ah, Yesu kiboko yao. Ah, Yesu kiboko yao.
Hai, haleluya. Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wanaamini Yesu ni kiboko?
Amen. Ukitaka kufuatilia nyimbo hiyo na nyingine, ingia pale YouTube, andika Ino TV. Bwana Yesu asifiwe. Andika Ino TV, pia usisahau kusubscribe.
Singekuwa umempigia Yesu makofi mengi. Singekuwa umempigia Yesu kama una mikono makofi mazito. Kwa Kikongo tunasema maboko, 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 maboko. Amen. Amina, amina. Mtumishi wa Mungu Ino, Mungu akubariki sana. Haleluya. Tumeona vijana wengi wakiinga sigeri kama hizo kwenye mambo ya dunia, lakini sasa yeye anamwimbia Yesu. Haleluya. Kwa nini tusiwasapoti vijana wadogo kama hawa kwa ajili ya kuendelea ku
Haleluya. Haleluya. Naamini kila mmoja ana amani. Wangapi Yesu ni furaha yao? Amina. Tunaenda kuimba wimbo mmoja ambao unasema Yesu ni furaha yangu. Kiamka asubuhi, mchana, jioni, jana, leo, kesho. Yesu ni furaha yangu. Wangapi pia Yesu ni furaha yao?
Mawio machweo, wewe unanipa furaha, furaha yangu ni wewe, hata katikati ya majonzi, yeah.
Purchase your tracks today.
Utakuniona na huzuni, kwenye machozi unanipa kicheko, maumivu sipati, maana kila muda wanitia moyo. Unitazama viganjani mwako, waona thamani yangu kwako. Asubuhi, mchana, jioni, watamani niwe na furaha, kwa maana umenichora kiganjani mwako, yote nitendayo wayaona. Machweo, wewe unanipa furaha, furaha yangu ni wewe, hata katikati ya majonzi, yeah. Amani yangu iko kwako.
Naam, mtazamaji wa Ino TV, tayari hapa niko na Emmanuel BJ ambaye alikuwa na tamasha kubwa kama vile ambavyo ulikuwa ukiona matangazo ambayo yalikuwa yanakujia mubashara, na tayari tumeshafika kwenye ukumbi wa Checkpoint na tumekutana hapa na mtumishi wa Mungu Emmanuel BJ ambaye anakwenda kukiwasha muda sio mrefu hapo akiingia ukumbini. Tunazungumza naye Emmanuel. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa faida ya watazamaji pengine hawakufahamu, wewe unaitwa nani Emmanuel?
Naitwa Emmanuel BJ, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Arusha.
Kutokea Arusha.
Ndio.
Na Emmanuel, unatarajia nini mara baada ya kuingia hapo kwenye ukumbini?
Mimi niseme kwamba kwa wale, ndio maana nikaandaa tamasha hili, lengo la makusudi ili watu wa Mungu wabarikiwe zaidi.
Watu wabarikiwe zaidi.
Kwa hiyo kikubwa nitakapofika pale naamini watu watabarikiwa kupitia huduma yangu.
Pongeze.
Na unawaambia nini watazamaji wajiandae kivipi kuhusiana na muda sio mrefu ambacho ukiingia hapo kitu ambacho utaenda kukifanya Emmanuel?
Hebu mpigie makofi mengi kabisa na kumwambia ubarikiwe na Bwana. Haleluya. Sisi tunaamini ukipata baraka tu mambo yote yanaisha.
Mimi nipende kuambia kwamba nimejiandaa kiukweli, watabarikiwa sana.
Haleluya. Maana fedha na vingine vyote ni vya muda tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Kama vile Emmanuel BJ, ndio maana nikaandaa tamasha hili kubwa ili kusudi watu wangu wabarikiwe zaidi.
Mmechoka? Hapo hujatumia hata 300.
Watu wako wabarikiwe zaidi.
Ndio.
Na vipi kuhusiana na waimbaji wengi tumeona ukialika, una wote wameshakuja?
Haleluya. Hata 300 yako haijaisha. Bado nimesema kuna chakula baadaye. Amen. Haleluya.
Ya, wengine wameshafika, wengine bado wako njiani.
Amen, amen. Basi nimkaribishe mwimbaji na mtumishi wa Mungu JG.
Wengine bado wako njiani. Na basi karibu, nikutakie tu wakati mwema Emmanuel, tukutane hapo baadaye.
Sema JG.
Mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo tumetamatisha mahojiano mazuri na Emmanuel BJ, na tayari watu wa Mungu wameshafika ukumbini kama unavyoona hapo cameraman wangu anapokuletea moja kwa moja mtazamaji.
Mama, sio JG. Hujataka shule. Sema JG. JG. Haleluya.
Naitwa Innocent, tukutane baadaye.
Huyo ni mtumishi wa Mungu.
Yes, Emmanuel BJ,
Ya mtazamaji, kama unavyoona hapo tayari Emmanuel BJ yuko hapa kwa ajili ya kuingia ukumbini.
nibebe juu. Hallelujah.
Unibebe juu, Yesu nibebe juu, naomba unibebe bebe bebe bebe, Bwana unibebe juu, Yesu nibebe juu.
Coming to you now
Alafu utazoom.
through this song, the power of Jesus is coming to you now. Through this song is coming to you now. Kwa rehema zako na wokovu wako umeniponya Baba, imani kwako na kuabudu Baba.
Naomba unibebe bebe bebe bebe, Bwana unibebe juu, Yesu nibebe juu.
Yesu, oh Mungu wangu, nimekuja kwako, Naomba unibebe, waniogope, njiani wanipishe, Baba nipite, oh nipite, kwanza na
Afya yangu Baba ni wewe, oh ni wewe. Uinuliwe, uabudiwe, uniamlishe, nikusikilize, pia uniongoze kwenye njia zote.
Naomba unibebe bebe bebe bebe,
Bebe Baba,
bebe juu, Yesu nibebe juu, naomba unibebe bebe bebe bebe, Bwana unibebe juu, Yesu nibebe juu.
oh ni wewe Masi tupa kule, maovu tupa kule, uzinzi oh tupa kule, ushirikina tupa kule, tupa kule,
Asante sana DJ. Asante sana DJ. Asante sana, asante sana. Ungeshangilia basi walau hata kama kidogo kwa kabisa. Asante sana. Kijana wetu ameweza hajaweza? Uko tayari kubebwa na Yesu? Achana na wanadamu, wakikubeba wanakutangaza.
Sijaona makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo. Hapana, bado sijaona makofi na vigelegele kwa Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina langu naitwa Emmanuel BJ, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea mkoa wa Arusha. Haleluya. Wangapi wanabarikiwa sana na hebu punga namna hiyo, alafu makofi na vigelegele kwa Yesu ya kutosha. Bila kupoteza muda, moja kwa moja niende. Kwanza kabla yote nipende kuwashukuru sana watu wote ambao wamefika maeneo haya. Nipende kusema kwamba bado sijaimba. Haleluya. Bado sijaimba. Yaani hapo ilikuwa ni introduction. Haleluya. Tuna ngoma nyingi sana tutaimba, lakini pia kuna wasanii wengine kutoka sehemu mbalimbali wapo hapa wataperform. Haleluya. Wasanii wakubwa kabisa tuko nao hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na ninatamani niende kwa wakati kwa sababu nina mgeni wangu rasmi tupo naye hapa siku hii ya leo, na si mwingine ni mtu mkubwa kabisa katika kijiji hichi cha Kahe. Haleluya. Hebu piga makofi na vigelegele kwa ajili yake anaposimama. Asimame apunge namna hii kwanza kabla hajaongea kitu. Makofi na vigelegele kwake. Wangu ameniambia unajua ana mambo ya kiserikali, kwa ana mambo mengi sana, na ndio maana moja kwa moja nimeenda kwenye point. Haleluya. Alafu mambo mengine tutaendelea baada ya hapo. Haleluya. Nitaenda kusoma risala kwa ajili ya mgeni rasmi, na baada ya hapo nitamkaribisha mgeni rasmi kwa ajili ya kuzindua CD yangu, yani albamu yangu. Haleluya. Wangapi wanabarikiwa namna? Risala fupi ya uzinduzi wa mwimbaji Emmanuel BJ. Utangulizi. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku, namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo kutupa afya njema na kutumika kwa njia ya uimbaji miaka yote iliyopita. Historia fupi. Ndugu mgeni rasmi, mimi Emmanuel BJ nilianza uimbaji mwaka 2018 nikaendelea MC kwa ajili ya kumkaribisha mgeni rasmi kwa ajili ya kutuzindulia albamu yangu. Haleluya. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Nisogee kidogo hapa mbele. Labda hapa naona kama nafasi ni ndogo. Jamani wa ndugu, cha kwanza namshukuru Mungu kwa kutufikisha siku ya leo tukiwa wazima wa afya na utimamu wa akili, kwa sababu kuna wengine wapo wana afya njema na vile vile hata amani kwao hakuna. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Lakini kingine naweza kusema kwa upande wangu ni baraka pekee kuweza kualikwa hapa, kwani wako wangapi ndani ya kijiji cha kata ya Kahe na kijiji cha Uria hawakuweza kufanywa kuwa wageni rasmi, nikafanywa mimi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hili, kwa jicho lake aliloniona wajane. Lakini katika uimbaji si yatima na wajane. Kuna wakati unakuwa kwenye mafadhaiko, kuna baadhi ya nyimbo kuzisikiliza zinakufariji.
Amen.
Basi kwa sababu hiyo tumtukuze Mungu kwa hilo. Baada ya hapo kuna huyu nadaiwa katika milioni 4 na chinchi. Mahali nilipokuwa nitegemea ile pesa kuipata nikarushwa. Sikuweza kuipata. Mungu anisamehe kwa kusema hili, ingawa nilishasamehe, lakini natoa kama muujiza ulionitokea. Zimefika, zimebaki siku ni, yani kama zimebaki kama siku 5, nikamwambia Mungu ndio ulinipa uzao, naomba nisiaibike, watoto wangu waende shule. Zimebaki siku 2 niliwalipia wale watoto wote ada. Mpaka leo ukiniuliza ile pesa nilipata wapi, sina kumbukumbu. Mpaka leo ukiniuliza ile pesa ulipatia wapi ya kulipia watoto wako ada, milioni 4 na chinchi, sina kumbukumbu. Lakini nilishtuka baada ya kulipa pesa nimepatia wapi mpaka leo. Kwa hiyo muamini Mungu katika yote, atatubariki na tutafika. Amen.
Vitarejeshwa. Vilivyoliwa na madumadumu vitarejeshwa. Vilivyoliwa na tunutu vitarejeshwa.
Njoo uone uzima wa bure, amani ya bure, isiyo na kiwango. Njoo uone amani isiyo na kipimo. Njoo uone surprise, surprise, wako surprise, njoo uone, njoo uone.
Naam, matangazo yalikuwa yanakujia mubashara kutokea Kilimanjaro Kai Madukani.